Kwa jina naitwa Godfrey Asenga, naishi Majengo Same. Nafanya kazi ofisi ya hali ya hewa wilayani Same kama mtaalamu wa hali ya hewa, yani meteorologist. Mabadiliko ya tabia nchi ni matokeo yake yanaonekana sasa, kwa sababu mwenendo wa mvua umekuwa wa kusuasua kwa sasa. Japo ukiangalia wastani wa jumla kuanzia miaka 30 40 unaweza usione tatizo hilo kubwa sana, kwa sababu Same ni semi arid na mvua za Same mara zote zimekuwa ni kidogo, lakini ule mtawanyiko wa mvua umekuwa mbaya zaidi kadri miaka inavyozidi kwenda. Mfano mzuri, msimu huu mvua za vuli zimeanza Novemba, lakini hizi mvua tunaziita ondi, maana zinatakiwa zianze Oktoba, Novemba na Desemba. Zinaanza kushifti kidogo kidogo, zinaanza sasa hivi kuanza Novemba, Desemba na kuishia Januari. Kwa hiyo ni shift ambayo tunaiona ni kama vuli inataka kuisha, ni kama vuli inataka kuisha, tubakie na masika. Lakini hii ni eneo ambalo linahitaji utafiti zaidi ili kuweza kujua hii shift inaathiri vipi. Kama ofisi ya hali ya hewa wilaya Same ni kukusanya taarifa za hali ya hewa kwa maana ya observation, alafu hizi taarifa zinatumika na ofisi kuu kufanya utabiri. Huo utabiri ukishafanyika unaturujia sisi, na pia huo ukishafanyika pia unawafikia wananchi kwa njia ya mitandao ya kijamii na njia za media mbalimbali kama TV, redio, magazeti. Sasa sisi kumfikia mkulima mmoja mmoja, wakati mwingine ni mpaka tukutane na wadau kama ninyi mlivyokuja, au tunapitia ofisi za serikali. Kwa mfano, ninatoa utabiri wa kila wiki napeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya sasa yeye ndo ana jukumu la kuangalia utabiri na kuona umuhimu wa kuufikisha kwa wananchi husika. Kwa mfano, utabiri huu uliotoka wa msimu wa vuli nimeusambaza kwenye ofisi zote za wilaya ikiwepo kilimo, ambapo naamini wale wanatakiwa sasa wafanye mawasiliano na maafisa ugani ili maafisa ugani sasa waweze kufikisha kwa wakulima na wadau wengine, kwa maana ya kujipanga namna ya kuweza kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kama kwa namna wanavyolima iwe inaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili waweze kujua hali ya hewa itakavyokuwa na waweze kutumia taarifa hizo kuleta tija katika shughuli zao, kwa sababu kama mvua ni kidogo, usipokuwa na taarifa za kutosha, maana yake unafanya kazi kwa hasara.